Well, karibu kwa wakati mwingine, and huyu hapa ambaye niko naye sasa hivi ni Wema Sepetu ama mama yake na Vanilla Manunu. E bana, Wema Sepetu washangaza watu wengi sana huko kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, lakini pia amefanya jambo la kushangaza pia mashabiki pamoja na kuwafurahisha, I can say, kwa sababu kitu ambacho amekifanya yeye, ati amealikwa kwenye sherehe akakosa muda wa kwenda, akamtuma Manunu kama mwakilishi, kwa maana kwamba watu wasiseme kwamba mimi sijaenda, ngoja nimtume mtoto wangu. Unajua yeye anamchukulia mbwa wake Manunu ni kama mtoto wake kabisa. Kwa linapotokea jambo alafu yeye hayupo, ili kuepusha maneno kwamba Wema anadharau, Wema anaalikwa haji, anatuma mwakilishi sasa hivi Manunu aweze kumwakilisha kwenye sherehe. Sasa bana, kitu ambacho kimefanyika, Manunu ametumwa wapi na watu wamelizungumziaje hilo? Basi kana mimi mwanzo mwisho niweze kukuhabarisha na niweze kukupa mawili matatu kuhusiana na hili jambo. Ni katika 40, bado tupo kwenye 40 ya mtoto wa Petit. Of course ndio sherehe ambayo ilitrendi sana weekend iliyopita, siku ile ya tarehe 11 Septemba 2021, pale nyumbani kwa Petit Imani kulikuwa na 40, anamtoa mtoto wake. Kwa mastaa wengi kama nilivyokuambia katika habari iliyopita kwamba walihudhuria pale na walialikwa. Sasa miongoni mwa waalikwa alikuwepo Wema Sepetu. Kutokana na kazi zake kuwa nyingi, akaona ni vema ampeleke ama amtume mwakilishi ambaye ni Manunu. Sasa huku akiwa amemshonea sare kabisa ya event ile. Unafahamu kila shughuli huwa ina sare, kwa hiyo akamshonea kile kitambaa cha sare Manunu wake kwamba nenda kawe mwakilishi mwema. Sasa swali ambalo mimi najiuliza ni sawa, umemtuma Manunu, Manunu amefikaje hapo? Au ndio gari alafu ukamwagizia tu dereva kwamba dereva, hebu mpeleke huyu na kumrudisha. Unajua kuna jamani, kuna sasa huyu unajua hayupo kwenye kundi la binadamu. Sio niseme, nilitaka kusema kuna watu wanakula bata hata we hawili. Na maana hapa niseme kabisa kwamba kuna wanyama ambao wanakula bata. Yaani kuna watu wengine kuna wanyama ambao wanakula bata kuliko hata binadamu. Bata la Manunu wewe mwenyewe huwezi kulifikia. Manunu ni mtu ambaye anagharamikiwa sana. Ni mtu ambaye anavaa, anafanya yani kila kitu. Kwa sababu unafahamu kwenye hata ukipitia kwenye peji yake Manunu ni anaenda hadi shopping, unajua, anatengeneza kucha, anaenda salon, anafanya nini. Kwa ni mtu ambaye Wema Sepetu anamkea like ni kama mtoto wake. Ni kama mtoto wake wa kike, wanaita nini, dokta. Kwa hiyo ni mtu ambaye anampenda sana na kumgharamikia katika kitu chochote kile. Sasa kitu alichokifanya Manunu kupitia Instagram page yake, unajua Manunu naye ana Instagram ambayo na followers wake wengi tu, na hiyo Instagram bila shaka anaimanage mwenyewe mama Manunu ambaye ni Wema Sepetu. Siku chache ama masaa machache kabla ya hiyo 40, ama nizungumzie hiyo siku ya 40, aliposti picha kadha wa kadha huku akisema kwamba niko tayari na sare kwa shughuli ya mwanangu Kian. Mimi kama shangazi sina baya, sare yangu imenikaa, nimedamsha swa, kaka yangu Petit niko kwa njia. Hii ilikuwa ni kabla ya shughuli, masaa machache kabla ya shughuli kuanza, aliposti hivyo Manunu kupitia Instagram page yake akiwa amevalia sare kwamba anakuambia kabisa yuko tayari na shughuli ya mwanae. Yeye anajiita ni shangazi wa Kian, alafu yule Petit ni huyu ni mdogo wake. Kwa hiyo Petit na Manunu ni mtu na mdogo wake ambayo mama yao ni Wema Sepetu. MDGC. Huyu ni binadamu na yule ni mbwa, lakini bado ni mtu na mdogo wake. It's funny kwa kweli, ni mambo ambayo yanachekesha. Anyway, kuna picha nyingine hapa aliposti ka video fulani hivi akiwa kanapiga picha, then akaandika nikiwa na ankali yangu Vito. Lakini kuna hii nyingine ambayo aliposti sasa huku Petit akiwa anamshukuru yeye Wema Sepetu kwa kumtuma mwakilishi, lakini pia anamshukuru huyo mwakilishi mwenyewe aliyetumwa Manunu. Petit Imani kama kaka wa Manunu alimbeba pale na kuongea maneno mengi huku akimsifia namna ambavyo amemfurahisha, namna ambavyo amekuwa mwakilishi bora, yaani kwamba amewakilisha afu amekuja na sare kuhakikisha kwamba mimi nilipata mwaliko, lakini pia nimeweza kushona sare zaidi ili nisiwakwaze wenzangu. Kwa akaja pale na sare. Kwa hiyo ni jambo ambalo limemfurahisha zaidi Petit, akawa anamsifia kwamba kapendeza, akaja kumwakilisha mama kwa sababu mama yuko mbali, anamzungumzia sasa Wema Sepetu kwa maana kwamba yuko mbali. Kwa hiyo yeye kama mtoto amekuja kumwakilisha mama yake, lakini zaidi amevaa sare. Yani Manunu ameenda kwenye sherehe amevaa sare. Na huyu Manunu mbwa wa Wema Sepetu kila muda unayomuona anakuwa katika vazi. Kuna vigauni ambavyo huwa anashonewa shonewa.
Na ukijaribu hata kufuatilia gharama za vitambaa zake pia unaweza ukaona ni so expensive. Kwa hiyo ni mtu ambaye Wema Sepetu amemchukulia kama ni mtoto wake. Awali mambo haya yalivyoanza, unajua watu walikuwa wanamcriticize sana Wema Sepetu, wanamwambia yani kwa kuwa hauna uwezo ndo unaamua kuishi na mbwa kama mtoto wako. Huoni ni kama jambo la kukufuru na issue nyingine kama hizo, lakini katika hali tu ya kutozoea. Unajua bongo wengi sana hawajazoea maisha haya hapa, ila huko kwa nchi za wenzetu ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo hata Wema Sepetu alivyomtambulisha Manunu ilikuwa ni jambo ambalo watu wanalishangaa sana, na hata Manunu wake alivyopotea, namna ambavyo alivyokuwa anapandisha dau kadri siku zinavyozidi kwenda, milioni 1, milioni 2 kwa yeyote atakayempata Manunu. You can see ni Manunu anathaminiwa sana na Wema Sepetu kuliko kitu kingine, na nahisi lile wiki alikonda sana. Unafahamu Zari alimwambia kwamba hiyo ni kiki. Anyway, alichokifanya Petty Imani sasa kwenye mara tu baada ya Manunu mwenyewe kuposti hivyo na kumwambia kaka yangu wa moyoni kabisa wa kuitwa Petty Imani, leo tupo wote bampa tu bampa, na kupenda sana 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 my big brother always and forever. Nikaona comment ya Wema Sepetu hapa anasema au nawapenda wanangu sana. Kwa hiyo Wema Sepetu anamchukulia Petty na huyu Manunu ni kama mtu na mdogo wake. Mtu na kaka yake na mtu na dada yake. Petty Imani alikuja akaandika, Manunu mdogo wangu, tupo wawili kwa mama Wema Sepetu. Nimefurahi umejua kumwakilisha mama, ukapiga na sare na kupenda mdogo wangu Vanilla Manunu. Walikuja naye hapo hivyo hivyo akaandika hivyo kwamba yani anafurahi kumuona kwa maana amemwakilisha mama yao ambaye ni Wema Sepetu. Anakwambia Petty wao wako wawili tu, yani tuseme wamezaliwa wawili, ni yeye pamoja na huyo Vanilla Manunu. Comment ni nyingi sana. Huyu hapa anasema ila Manunu ni Wema mtupu, yani kopi jamani. Kwa Manunu nowadays watu washaanza kumfananisha kwamba anafanana na Wema Sepetu. Unajua kukaa muda mrefu na mtu pia inatengeneza pia hata kufanana naye. Kwa hiyo na the way mtu unavyompenda, unaona kuna vitu ambavyo mnakuwa kama mnafanana fanana, si katika sura, si katika tabia, unajikuta vya yule naye unavifanya vya, yani hivyo huwa inatokea hivyo, hasa wale wanaopendana sana. Sasa Wema Sepetu na Manunu upendo wao jamani, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuwabadilisha ama kuwaiga na mambo wanapendana. Na ndio maana hata wengine wanasema Manunu sasa hivi ameanza kufanana na Wema Sepetu. Je, ni kweli? Hem, ngoja nikupe wewe hiyo assignment hapo kwenye comment, uta comment. Nenda kwenye page ya Vanilla Manunu then umcheki pale namna ambavyo alivyo kwa sasa sura yake, then uniambie je, anafanana na Wema Sepetu ama watu tu wanaongea. Lakini ukija kwa upande mwingine huku kuna huyu hapa anasema Manunu anaishi nyie basi tu, anamaanisha kwamba Manunu ana maisha ambayo hata wewe hauna na hautoyafikia ama haujawahi kuyafikia. Mwingine hapa akacomment akasema babakia ni komesha. Mwingine alicomment akasema eti nakupenda mdogo wangu. Mwingine akasema Manunu bajeti yake kwa siku simfikia isena, ni kweli. Huyo hapa anasema safi sana, pendaneni jamani, ndio hazina kuu. Mwingine alicomment akasema kuna watu wanadharau kwa mila zetu wa TZ, hatujafikia uzungu huo. Huyo hapa anasema jamani, Manunu ana enjoy, nina wivu mwenzenu. Mwingine akasema kweli mko wawili na mnapendana na kujaliana sana. Comment ni nyingi sana. Huyo hapa anasema Manunu kacheza kufurahi 40 ya mpo wake mpaka na sare kavaa. Aki Manunu kayapatia maisha. Unaona? Comment ni nyingi sana na siwezi kuzisoma zote. Huku wengine pia kwa upande mwingine wanamwambia Wema Sepetu hapana, iko ambacho umekifanya sio kizuri, na wamekompea kwenye ile sherehe pia ya Irene Uwoya ya mtoto wake yule Krish alivyokuwa ni Komnio. Wema Sepetu hakuweza kufika kwenye ile event na kadi pia alipewa, jambo ambalo lilitengenezea watu wengi sana bad image kwamba yani inakuwaje Wema Sepetu anaalikwa halafu haji, ye ni nani, anaangalia watu wa kuhudhuria sherehe zake ama ni vipi? Sasa kwa hiyo hii akaona ni vema tu ampeleke huyo mwakilishi hata kama yeye ana kazi nyingi, lakini kuna wengine pia wanasema hiyo ni dharau. Kwa nini unamtuma mbwa kama mwakilishi? Wewe mwaliko haujapata jana wala leo, ni muda mrefu sana umepata mwaliko, hata labda hata miezi mitatu before ama ni nini, mwezi mmoja kabla. Kwa unajua namna ya kujiandaa na kupanga ratiba zako vizuri, ili mradi tu siku husika usiweze kuwa na excuse. Lakini ndio hivyo, Wema Sepetu mara nyingi anakuwa na excuse na sherehe nyingi za wenzake anakuwa ndo hivyo, anakuwa na kazi. Kwa hiyo hilo jambo la kumpeleka Manunu kuwakilisha pia watu wengine wamelichukulia vibaya, lakini wengine limekuwa ni jambo la Kufurahisha zaidi. Na hisi hata wale ambao walikuwa kwenye ile sherehe na kumuona Manunu vile live na namna ambavyo hivyo, yani walifurahishwa na kile kitendo, lakini ndo vile lazima tu kukutana maneno kama hayo. Anyway, we mtazamo wako ni upi mara tu baada ya Wema Sepetu kumshonea sare Manunu ya sherehe hiyo ya mtoto wa Petit Mane 40 ya Petit, lakini pia kumtuma kama mwakilishi, yeye mwanaye kabisa anaenda kumwakilisha, mama hayupo kwenye sherehe, nenda wewe, kadi hii hapa. Drop comment yako niambie, je, Wema Sepetu amefanya sahihi ama kazingua? Lakini pia kuna wengine wamesema hapo, huyu mbwa siku hizi ama huyu Manunu siku hizi anafanana na Wema Sepetu. Je, nawe umeliona hilo ama ni vipi? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph ni.